Gami TV kama kawa, leo tupo na moja kati ya baddest DJ kusini mwa Tanzania. Jamaa atajitambulisha anaitwa nani, lakini pia tupatie mtazamo wake na mchango wake kuhusiana na vile ambavyo ngoma zimefungiwa, ngoma fulani ambazo naamini anazitumia pia radio pamoja na kwenye klabu mbalimbali ambazo anakuwa anafanya. Oi, Kama kawa, Jitambulishe jina lako mzee.
Oi, ni aje? Kama kawa. Mi naitwa DJ Josee Maseho, napatikana kusini mwa Tanzania, hususan mkoa wa Njombe. Bwana, tamko la BASATA kuhusiana na kufungia ngoma ambazo kwa namna moja ama nyingine, kuna zingine zilikuwa zimeshatoka ni zamani sana. Mfano ukizungumzia ngoma za Snura, sijui nimevurugwa kitambo sana, yani ambazo hata mwananchi wa kawaida hawezi kufikiria kama ile ngoma ilikuwa ina matusi au vipi, mpaka BASATA amekuja kuzungumzia. Na mfano ukizungumzia ngoma ya Young Dee Bongo Bahati Mbaya, haina matusi, lakini wanasema wenyewe kwa nini inazungumza kuwa tuko Bongo bahati mbaya, si ndio?
Yeah.
Maanake unazungumzaje unaikana Bongo bahati mbaya? Hapana, yani kuzungumzia kuhusiana na ngoma ambazo zina matusi alafu moja kwa moja wewe ukazifungia inakuwa sio sahihi, kwa sababu unazungumza kwanza na msanii. Wengi sana wanazungumza kwanza na wasanii, anamuelekeza kwa bwana ifanye hivi na hivi, lakini kikubwa naweza nikaona ni ufuatiliaji wa BASATA.
Au vipi bwana?
Yani ni ufuatiliaji wa BASATA. BASATA wakishatoa tamko wanashindwa kufuatilia kwa ile inavyotakiwa.
Mfano kwenye ngoma ambazo zimetangazwa kufungiwa, ngoma gani ambayo unahisi haikupaswa kufungiwa katika zile ngoma ambazo wao wametangaza kufungia, na ngoma ipi ambayo unaona ni halali kabisa imefungiwa kiuhakika?
Mimi kwa upande wangu naona ngoma ya bwana Young Dee Bongo Bahati Mbaya. Ile ngoma sidhani kama yani ameongea tofauti, ila ukisikiliza verse zake na ukisikiliza chorus kwa faster faster utaelewa maana yoyote, lakini sikiliza zile verse vizuri kabisa, utajua kuwa jamaa amefanya vizuri. Kwanza inabidi apongezwe, amefanya vizuri. Huwezi jua kama alizungumzia kutoka nje ya Bongo kwenda kujifunza mambo mengi, huwezi jua. Umeona? Lakini tukisema kwenye kufungia, mfano kama ngoma ya nani ya Nay wa Mitego pale Kati Patamu, labda hiyo hiyo kwa sababu labda inazungumzia pale Kati Patamu kuna mistari ambayo inapeleka maudhui ya ile nyimbo sehemu ile ambayo watu wanaifikiria.
Okay. Tumeona pia ngoma ya mtu mzima Roma na Stamina, Rostam inaitwa Kibamia.
Yeah.
Ile ngoma pia ni moja kati ya ngoma ambazo zimefungia na imefika stage Roma amesimamishwa kufanya kazi kwa miezi 6. Pia hilo unalionaje na unazungumziaje?
Kwa upande wangu mimi najua mara ya kwanza BASATA walizungumza kuhusiana na ile ngoma, wakamwambia Roma aweze kufika. Na nafikiri mara ya kwanza Roma alifika na alipokea taarifa zao. Lakini shida narudi pale pale kuwa BASATA anashindwa kufuatilia kuwa msanii wakishampatia labda kazi ya kubadilisha nini, afanye nini, afanye nini, wao inabidi wasimamie kwa njia moja ama nyingine, kuwa bwana wahakikishe msanii kweli amebadilika, amefanya hivi na hivi, amebadilisha, kuliko kuja kumshtukiza tena. Huwezi jua labda kama Roma alikuwa bado kwenye process za kubadilisha ule wimbo. Umeona? Lakini tamko alikutolewa moja kwa moja kwenye media kuachwa kupigwa ile ngoma, lakini walizungumza. Kwa hiyo hawakusema kwa bwana akishafanya remix ndo labda ambadilisha badilisha vitu fulani ngoma itaendelea kupigwa. Hawakuzungumza hivyo.
Je, kwa wewe kwa klabu nini hizi ngoma zilizofungiwa utaendelea kuzicheza au ni aje?
Hiyo mimi najua hususan kwao wenyewe wamefanya labda kwa nani? Kwa kwenye media.
Kwa klabu kama kawa mnaamsha.
Club zinaamshwa.
Una tamko gani labda kwa BASATA pamoja na wasanii ambao wameshafungiwa kazi zao?
Mimi ninachosema BASATA wajitahidi sana wanapotoa tamko kulifuatilia au kuwa Bennett na msanii ili liweze kufanyika vyema, tofauti na kumpa mtu labda majukumu. Wasanii wana mambo mengi, anafikiria kwenye game atatrend vipi. Kwa hiyo ndo hicho. Lakini na wasanii wale ambao wamefungiwa wasikate tamaa, kwa sababu ndo sanaa yetu ipo chini ya BASATA. Kwa hiyo ipo ni kwenda BASATA, kila mtu akitoa point tunafika pale panapotakiwa.
Pamoja mzee.
Buti Maseho.